Mtu kama najua ata jokes na mimi asinitafute. Mi nataka mtu ako serious na mi nataka mwenye amekomaa. Sitaki mtoto mwenye ako na 20s. Akuwe mwenye ako na mapenzi, akuwe mwenye atapenda watoto wangu, mi pia nitampenda. Na akuwe mwenye bibi yake amekufa ama bibi yake yako, lakini asinipe stress. Sitaki stress juu sina wazazi mimi.
Kwa majina unaitwa nani?
Josephine.
Josephine, umetoka wapi?
Home ni Oyugis.
Nairobi unakaa wapi?
Utawala.
Wewe ni msee wa Utawala. Uko na miaka ngapi?
32.
Uko na 32 years.
We mzuri lolo wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Josephine.
Unaitwa Josephine. Josephine, umetoka wapi?
Home ni Oyugis.
Wewe ni msee wa Oyugis. Oyugis inakwanga kaunti gani? Homa Bay ama Siaya?
Homa Bay County.
Oh, Nyar Homa Bay.
Eh.
Ehe. Wewe ni Mjaluo?
Eh.
Ehe. Haya, hapa Nairobi unakaa wapi?
Utawala.
Wewe ni msee wa Utawala. Ehe. So Josephine, uko na miaka ngapi?
32.
Uko na 32 years. Uko na 32 no?
32.
Kwani unakulanga nini? Mimi naona guys, naona kama ni myangu bwana. Kwani unakulanga nini? Ibia watu siri bwana juu. By then nilikuwa nadhani maybe kwa 20 something hapo, kumbe kwa 32.
Nakula ugali mrenda na omena.
Ukikula ugali mrenda na omena, sura iende haraka.
Eh.
You are early 32s.
Eh.
So Josephine, hebu angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nimekuinbox kwa sababu niko single, nataka mtu mwenye ako serious, tunaweza kaa na yeye. Eh.
Uko single, unataka ule mtu mwenye ako serious mwenye mnaweza kaa na yeye.
Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
3 years.
3 years. 3 years bwana, hapo Utawala ujaona tu kajamaa kajae tu kuona unapita kakafanya asks.
Wenye wananitaka wananicheza tu. Eh.
Wale wenye wanakutaka wanakucheza tu.
Eh.
Hakuna ule mtu serious bado.
Eh.
Utawala unafanyanga nini?
Nafanya kazi ya salon.
Unachapa kazi ya salon huko.
Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi Josephine, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Mwenye nilipata alikuwa ananicheza. Anatoka ati anaenda job, anaacha home kama nafanya kazi, natafuta kibarua na yeye ameenda town kutafuta wanamke wengine. Eh.
Unasema ni ile Wajaluo na Kiswahili, they know English. English ndio mnakwanga, lakini Kiswahili inawapiganga chenga kidogo, si ndio? So unasema wewe unaenda kazi na yeye ameenda kutafutana na watu.
Eh. Wameniacha na watoto, mi nateseka home, yeye ako town na wanawake wengine.
Ulijuaje maybe?
Kuna time nilienda akanigonga huko.
Eh?
Kuna time nilienda nimpata akanigonga.
Akakugonga wapi? Ulienda wapi maybe?
Bondo. Eh.
Ulienda Bondo, alikuwa anafanya kazi Bondo.
Eh.
So ukienda huko akakugonga kwa nini?
Juu nilimfuata. Eh.
Venye ulimfuata na akaamua kukupiga.
Eh.
Aya, ulimpata na mtu?
Eh. Eh, nilimpata na mtu.
So ikakuwa aje maybe?
Si mi pia nilienda kutoa vita. Eh, akanigonga, nikaenda Kisumu kwa sister yangu. Sasa sister yangu ameniambia enda tu chukue vitu zako na watoto na urudi. Nikafanya hivyo kwa sababu mimi sina parents. Eh.
So ni ile ulienda huko na unasema ulienda vita, ulikuwa umejua wako pamoja ukaamua kuenda vita?
Hapana, nilisense tu vile huyu mtu amekaa sana kama hajarudi home, nikaa kuna kitu inaendelea. Eh.
So venye ulienda ndo ukawapata?
Eh. Mm.
From there ashai kutafuta maybe?
Hapana. Tuliachana kabisa kabisa na hata nitafuta mi pia sitaki kutafuta yeye. Eh.
Mlikuwa na mtoto maybe?
Eh. Watoto tuko nayo.
Uko na?
Niko na watoto.
Uko na watoto wangapi maybe?
Watano.
Watoto watano?
Watano. Eh.
Hey guys maze, hebu angalieni sura ya director zoom. Eh? Una zoom vizuri? Aya zoomua. Angalieni sura ya Josephine. Josephine anaweza uko na watoto, we kuwa siri, uko na watoto watano?
Niko na watoto watano.
Eh.
Vijana watatu na wasichana wawili.
Vijana watatu na wasichana Wawili.
Wasichana wawili.
Haya, first born ako na miaka ngapi?
15.
15 years.
Eh.
Uko na mtoto kijana 15 years.
Yes.
Na uko hivi bado unakaa 20s.
Si ndio?
Wow. Guys maze, ni kumoto subscribe. Inafaa warembo kama uko hapo nje, tafuteni Josephine ampe siri ya kukaa myang bana. Juu Josephine ako hapa, ako na watoto watano, lakini huwezi jua anakaa mtoto wa 20, si ndio? So hao watoto uko nao hapa Nairobi ama uko ushago?
Si ndio? Niko na hao hapa Nairobi.
Utawala.
Yes.
Haya, first born ako na around umesema 15.
15. Lakini sikai na yeye. Nakaa na huyo wa pili ako Utawala Secondary form 2. Watatu ako Githunguri Primary class 5. Wa nne PP2. Wa mwisho ni 1 year 6 month. Eh.
Haya, hao watoto ni wa baba mmoja ama tofauti?
Au wanne ni wa baba mmoja. Huyo mdogo ndio babake ni tofauti.
Babake ni tofauti. Haya.
Babake nilipatana na yeye hapa Utawala, akaniambia amenipenda na hao watoto wote. Tukaanza kukaa na yeye. Kukaa na yeye akigundua niko na bole ya huyo mdogo, akatoroka akabeba vitu zake akaenda. Niliteseka nikasaa huyo mdogo. Mpaka saa hii ajui mtoto anakaa aje, ajui mtoto anavaa nini, ajui mtoto anatosana aje, anaona tu kama nimeweka status zangu. Eh, siongei na yeye. Eh.
Haya. Ehe. Na hao watoto naona wanashughulikianga.
Mimi.
Wewe ndio unashughulikia wote?
Eh.
Hata school fees yao huyo mwenye ako secondary?
Huyo wa secondary ni nini amepata sponsor, lakini hao wengine ni mimi.
Hao wengine wewe ndio unashughulikia. Na first born ako wapi?
First born amekaa tu hapo Utawala, lakini anafanya job, amekaa peke yake.
Oh, yeye anafanya kazi yako peke yake.
Eh.
Wow. Guys maze, at least I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa fanya hivi Josephine, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka mtu mwenye ako na mapenzi, akuwe mwenye atapenda watoto wangu, mi pia nitampenda, na akuwe mwenye bibi yake amekufa ama bibi yake yako, lakini asinipe stress. Sitaki stress juu sina wasasi mimi. Eh.
Ehe. So unataka jamaa na hata kama bibi alikufa iko sawa.
Eh.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Josephine anasema unataka ni connect na Josephine, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Josephine ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Jambo lako la mwisho maybe.
Mtu kama najua ata jokes na mimi asinitafute. Mi nataka mtu ako serious na mi nataka mwenye amekomaa. Sitaki mtoto mwenye ako na 20, hiyo sitaki. Eh.
Ehe, so watoto wa 20s na 30s wakae mbali.
Eh.
Ehe. Guys maze, nasikia venye Josephine anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching.